Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wanachama wa NSSF walioachishwa kazi mkoani Mwanza wamekusanyika ofisi za NSSF mkoani humo kwa kupinga tangazo linalosema watakaolipwa fao la kukosa ajira ni wale walioachishwa kazi kuanzia Agosti 1 mwaka 2018, huku wengine walioachishwa kipindi cha nyuma kuambiwa kusubiri utaratibu mwingine. Malalamiko hayo yamekuja baada ya kufutwa kwa fao la awali ambalo lilikuwa la kujitoa kwenye ajira na kuja kwa fao jipya ambapo baadhi ya wanachama inadaiwa hawana sifa. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wamesema wanashangaa kuambiwa hawana vigezo wakati wana zaidi ya miezi 6 tangu waachishwe kazi.
Mimi nilikuwa nafanya kazi katika kampuni moja ya ujenzi ya CCE, na tangu Januari mwaka 2018 ajira yangu ilikuwa imefikia ukomo. Nikaamua kufuata utaratibu wa kuja NSSF kufuatilia mafao yangu, lakini baada ya kufika hapa, taarifa nilizokutana nazo kwamba kwa sasa hawatoi kwanza, tusubiri hadi sheria mpya itakapokaa, watakuja wataamua, then tutapewa utaratibu jinsi gani ya kuchukua hela. Lakini kila siku tukiwa tunakuja kufuatilia hapa, juzi tangazo lilivyotoka hili kuja kulisoma nikaliona linakidhi mimi kupata stahiki zangu, na hapo hapo NSSF wenyewe wakatuhakikishia kuwa kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 11 hizo pesa zinaweza kutoka, na sisi tukatii, tukafika hapa hiyo tarehe 1 ambayo ni leo tumefika. Baada ya kufika hapa tumekuta kuna tangazo jipya asubuhi ambalo hata jana tulikuja hapa hatukulikuta. Sasa hili tangazo ndo kidogo limeleta mtafaruko kwa watu, kwa sababu hili tangazo linaonekana kuwa watakaoweza kulipwa ni wale walioacha kazi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8. Sasa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8. Sasa ugumu ukaja hapa kwamba sisi wa nyuma tulioacha muda mrefu, je, inakuwaje? Tukaamua kufuata utaratibu wa kuja hapa ofisini kuuliza, lakini yale majibu yalivyokuwa yanatolewa yalikuwa hayana uhakika, kwa sababu ilikuwa inaonyesha tu tarehe ya wale walioacha kazi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8. Hawa wa nyuma haionyeshi ni lini wao wanaweza kupata hiko kitu. Matokeo yake tunaambiwa tusubiri.
Nimeachishwa kazi mwezi wa 9 mwaka 2017. Kwa hiyo tangia muda huo ndo nimeanza kufuatilia mafao yangu. Na lakini kwa mara ya kwanza nilipokuja hapa niliambiwa fao la kujitoa limeisha, labda msubirie taratibu ambao moja kwa moja sheria itatungwa, fao ambalo litakuwepo ni fao la kukosa ajira. Kwa hiyo muda wote nimeendelea kufuatilia, kila mara nikija hapa tangia mwezi wa 9 mwaka 2017 mpaka hii juzi nilipokuja tarehe 25 mwezi wa 10 ndo nikakuta tangazo ambalo wamebandika NSSF. Baada ya kulisoma hilo tangazo lote nikaona linanihusu katika sheria ambayo imetungwa, linanihusu mimi kwa ajili ya kufungua fao la kukosa ajira, kwa sababu vigezo vyote vilivyoambatana pale nikaona na mimi vinanigusa. Na hilo tangazo wakadai kwamba tarehe 1 mwezi wa 11 ndo tuje kwa ajili ya kufungua madai.
Tulikuwa tukifanya kazi za mkataba mfupi mfupi, ambapo mkataba wangu uliisha tarehe 31 mwezi wa 3. Baada ya kuisha, nikuja hapa kwenye ofisi za NSSF Mwanza, nikaulizia utaratibu, nikaambiwa nisubiri, kuna sheria mpya ambayo itatolewa kwa ajili ya hilo fao la, wakasema fao la kujitoa halipo kwa sasa, litakuwa linaitwa fao la kukosa ajira. Kwa hiyo nimekuwa nikifuatilia kwa sababu niko hapa hapa Mwanza, nilikuwa nikipata muda napita hapa Kuulizia kama kuna hiyo sheria mpya ambayo ishatoka, lakini juzi ndo nilipata taarifa kwamba kuna utaratibu uliokwisha tolewa, kuna tangazo. Nimekuja niliona tangazo hilo la tarehe 25 mwezi wa 10, nikiangalia vigezo vile mimi nina qualify kupata pesa hiyo. Maana inasema hivi tangazo, mtumishi aliyeachishwa kazi ataweza kupata fao hilo la kosa ajira kwa asilimia 33.3 ya mshahara wake wa mwisho kwa kipindi cha miezi 6 mfululizo.
Hata hivyo, meneja kiongozi wa NSSF mkoani Mwanza, Matson Mwakila, amekataa kuongelea malalamiko ofisini kwake na kudai yeye sio msemaji wa shirika hilo, huku akisisitiza wenye sifa wote watalipwa baada ya kujaza fomu maalum na kukidhi vigezo. Zaidi ya wafanyakazi 200 walioachishwa kazi kwenye makampuni tofauti tofauti mkoani Mwanza wamekusanyika ofisi za Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF.